Kauli mbiu ni ile ile ya kuaminika kwamba ukisubscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital, mengi utaweza kuyajua, pia mengi utaweza kuyapata. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Leo bwana niko na mwamba yule yule back in the days kwenye muziki wa Bongo Flava. By the way, ametoka nje ya mipaka kusimama peke yake mpaka ameweza kushirikiana na msanii nguli kupitia muziki wa Bongo Flava, anaitwa Dimo. Nitapiga naye story nyingi, nitaongea naye mambo mengi. Mambo vipi mzee?
Poa, inakuwaje?
Uko poa?
Fresh kabisa.
Twende sasa kuzungumzia ngoma yenyewe Twende. Kwa nini Twende?
Twende ni nyimbo kwanza, Twende ni idea moja hivi ya nyimbo ilivyokuwa ina sound beat kwanza. Umeona? Yani embu acha liende tu, umeona twende, yani twende, umeona? Twende twende, tukija twende tena namzungumzia mwanamke, umeona? Yani sio mwanamke mmoja, tunazungumzia wanawake, umeona? Ambao yani wanawake fulani ambao wanacheza, umeona? Mwanamke ambaye yuko yani anacheza, yani usijue yeye ana furaha zote, kwa ni twende, umeona?
Okay.
Yeah.
Kwa unamwambia twende kwa wazazi, twende kwa nani mzee?
Yani twende turuke tupali tuwae.
Okay. By the way, ngoma ya kwanza Bembea ulifanya na Mr. T-Touch.
Ilikuwa ni Papa.
Papa. Okay, kwa nini sasa hivi pia Mr. T-Touch?
Nakuwa kimziki kaka. Mwanzo nilikuwa nilifanya kazi na Papa, nakumbuka kwa ni producer ambaye kweli kidogo ni mzuri na ni mkubwa pia, lakini ni producer ambaye hajapata ile nafasi kubwa kama Mr. T-Touch. Mr. T-Touch ni blow off, amefanya mahiti kibao. Alafu unapokuwa anabadilisha producer, naangalia kidogo mziki wa producer unakuwa ni mkubwa.
Okay. By the way, T-Touch ni producer mkubwa sana sasa hivi. Ugumu ulikuwa wapi kufanya na T-Touch kazi?
Ugumu haukuwa ugumu kwa sababu T-Touch kitambo sana nishakuwaga namfahamu, afu nishakuwaga kidogo tuna mawasiliano naye. Kwa hiyo ni kitendo kimoja tu kwa dogo sasa hivi umekuwa kama vipi, njoo studio kwangu, umeona tufanye kitu. Na kipindi ambapo studio kwake akanambia bwana leo vipi tunaweza tukafanya jambo. Nikamwambia fresh bro, akapiga beat, ngoma ikawa kali, tukafanya kitu kizuri.
Okay. Baada ya Twende tuone nini mzee, turudi au ipo vipi katikati hapa?
Baada ya Twende kuna vitu vinaweza vikachanganya changanya vingi kwa sababu kuna makazi kibao bro, yani mpaka sasa ni makazi kwa kimambo na makazi mengi sana ambayo ni makubwa ambayo yanakuja, makazi kibao kwa kina Istukizi nishafanya.
Okay.
Kwa hiyo unajuaga wale watu waga wanafanya vitu fulani.
Okay. Anyway, nikupongeze bonge moja la chupa mzee. Video umefanya na nani mzee?
Video nimefanya na Black X, director wangu yule yule kaka.
Black X. Kwa nini Black X mzee? Alafu naona unamposti sana kwenye social network kupitia Instagram yako mzee. Kuna mkataba unafanya naye director?
Yeah, kwanza Black X niseme ni director ananisimamia kwenye upande wa video. Yaani director ambaye kwanza ni bro, afu pia tunafanya kama yani ni mtu ambaye ananisimamia kwa sasa hivi kwenye upande wa video, anasimamia na play part hiyo.
Okay. Mkataba mmesaini au iko vipi mzee hapa katikati? Au iko siri mzee huo mkataba? Kama kuna siri mzee tujuze, au kuna umuhimu wa kutujuza tujuze vile vile.
Kama nilivyosema ni bro, yani tunaaminiana tu, tunafanya kazi. Kwa hiyo kama mikataba itafika tutaifanya, lakini ni bro ambaye tunafanya naye kazi sana.
Tuanzie kwanza ngoma yako Twende. By the way umemweka Brighter. Kwa nini alikuwa Bright?
Alikuwa Bright baada ya kuona kidogo muziki niliofanya, alafu tukawa tumeshaona kwamba Bright atafaa kufanya ile chorus.
Okay.
Yeah.
By the way Bright hayupo kwenye video, kwa nini?
Bright bwana kuna mambo ya ajabu ajabu bro. Yaani kama sio ni uchawi basi labda uchawi fulani.
Kwa nini mzee?
Unajua kwenye maendeleo mtu anapokufelisha anakuwa kama, unajua mchawi sio kwenda kwa mganga. Sometimes maendeleo tu mtu akikufelisha ni umoja umoja, ule ni uchawi. Kwa sababu mimi Bright niliongea naye kipindi tunaenda kurekodi kwa Mr. T-Touch, alienda kuingiza vocal kila kitu poa. Lakini mwisho wa siku nalilipwa, unajua hatumlipa. Lakini mwisho wa siku baada ya kuanza kutaka mimi kushoot video, akaanza kuleta mambo yake ajabu ajabu. Akanambia mara mimi bwana pale kipindi nimeenda kuingiza vocal kwa Mr. T-Touch, hela sikuipata mimi hela yangu ya collab. Sasa nilikuwa najiuliza mpaka mtu anaenda kuingiza vocal pale, ina maana hela yake hajapewa kivipi? Yaani mpaka unakubali unaingiza vocal. Basi kuna makubaliano yao yeye na Mr. T-Touch waliyafanya, ndio maana akaingiza vocal. Lakini mwisho wa siku nikaona isiwe kesi bro, tufanye kitu kimoja. Poa, mimi nitatoa hiyo hela tena nyingine ili uje location. Mara siku ya kwanza nimeenda kushoot, ananiambia fresh mwanangu, leo nitatokea. Nikamwambia basi poa. Tumekaa location bro kuanzia ile asubuhi mpaka jioni, tumeshoot shoot zangu, mtu hajaonekana.
Okay.
Mpaka jioni ananiambia da mwanangu, samahani bwana, nilikuwa nafuatia mambo fulani ya mavazi, lakini sasa hivi nishakamilisha, kesho mapema tuliue. Ikabidi nimwambie director, mwanangu sio kesi, tafute location tena tushoot. Kesho yake asubuhi yeye ndo alikuwa kwanza kunipigia misimu. Wewe mwanangu vipi fresh?
Poa mwanangu, nataka niingie saluni kama vipi chisha? Nikamwambia poa. Unajua sisi tunaelewa kazi yako lazima usimamie. Ikabidi mimi nifanye mpango wa saluni aende. Kipindi nishamtumia na saluni akawa baadaye nimemcheki vipi fresh, akaniambia da poa, soon niko hapo. Nimekaa muda si mrefu akaniambia nitumie location, nikamtumia location sehemu ambayo tulikuwa na shoot, akaniambia nakuja sasa hivi. Mzee, tumekaa pale kwanza ile tena asubuhi mpaka mchana.
Okay. Lakini Mr. T-Touch ni moja kati ya producer ambaye mmefanya naye kazi. Kwake Mr. T-Touch aliplay part gani kuona Bright anakuwepo katika video?
Aliplay kwa sababu alimcheki, alimpigia sana simu, lakini mwisho wa siku Bright alizima simu. Yeye, yani kauli ya mwisho Touch akaniambia mdogo wangu usijali, wewe pambana tu mwanangu, fanya kitu kimoja. Shoot. Umeona?
Okay.
Wewe shoot kwa sababu kama mtu kama imeshakuwa hivi, ila na yeye Touch unafanya naye kazi nyingi bro.
Okay.
Huwezi kusema kwamba eti hela ndo tatizo. Tatizo kwamba kwanza tuangalie binadamu.
Okay.
Umeona? Mi kama ndo naanza kufanya game, itakiwe Bright asiweze mimi kuweka eti ile mimi anikazie.
Dimo, hii ngoma yako ngapi mzee? Unataka kuniambia unaanza game leo? Bembea by the way ilifanya vizuri sana.
Kweli kweli bro. Unajua tunatafuta kuchomoka kaka. Kwa hiyo tunatafuta njia inatakiwa kidogo mpaka unamtafuta mtu unatafuta backup. Umeona? Lakini mimi nimetafuta backup kwake, lakini mwisho wa siku ndo mtu kama hivyo anazingua.
Okay.
Yeah.
Mwambie sasa nakutazama kupitia Mtanzania Digital sasa hivi.
Da, Bright mimi sina chochote cha kumwambia, ila Mungu atamsaidia.
Kwa hiyo kilo safi au inawezekana usije kama umekunja Dimo mzee.
Ila niseme kitu kimoja, unajua kila mtu huaga na maumivu yake. Maumivu yangu mimi ni yale ambaye atampelekea naye pia kuumizwa na kitu kingine.
Okay.
Umeona, Mungu aga analipiza hapa duniani, sio analipa hapa duniani. Kwa hiyo huwezi jua. Yaani machozi yangu mimi kuyatumia yale na nguvu zangu zote zina Kasema na mtonyo kaka.
Jamaa amesepa na mtonyo. Haina noma mzee, tumalize interview. Ongea na mashabiki zako wanakutazama all the way toka Singapore, Dimo.
It's your boy Dimo Boy Singapore bwana. Nikwambie kitu kimoja tu. Mimi naitwa Dimo, ni Mtanzania mwenzako. Na kuomba uweze kusubscribe channel yangu YouTube, pia kushare video hiyo ishatoka. Natumia Dimo TZ nani Instagram, pia natumia Dimo TZ YouTube. Kwa hiyo ni search tu afu tufanye kitu kimoja. Kwanza sasa hivi link isambae jamani. Kazi hiyo hapo nimewaletea. Na kuna makazi kibao yanakuja mengi sana, mengi sana. Yeah.
Haina noma, huyu anaitwa Dimo all the way toka Singapore. Ngoma hiyo hapo kaiachia inaitwa Twende featuring Bright. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VINA. Mimi nakuaga. Ciao.